Mawaziri na manaibu waziri saba waliopo kwenye ziara ya mikoa mitatu ya Ruvuma, Mtwara na Lindi wakifanya mikutano kwa ajili ya kusikiliza wawekezaji na wafanyabiashara katika mikoa hiyo wamepokea malalamiko ikiwemo wananchi kuendelea kuuziwa nguzo za umeme licha ya serikali kupiga marufuku pamoja na tozo nyingi kwenye bidhaa moja. Wakizungumza katika mkutano kati ya mawaziri hao, wawekezaji na wafanyabiashara uliofanyika mkoani Mtwara, baadhi ya wawekezaji hao wamelalamikia kitendo cha kutozwa tozo zaidi ya moja kwenye bidhaa moja, hali inayokwamisha kibiashara.
Tunaoenda Msumbiji kuna mzigo tunachukua pweza samaki, lakini tunapokuja katika soko letu tunapambana na changamoto. Changamoto zenyewe ni tozo. Kwa mtu mmoja ukiwa na mzigo unatozwa tozo za aina tano kwa mzigo huo huo. Tozo ya kwanza ni shilingi kwa kilo moja shilingi 5,720.
Kuhusu swala la umeme, wamelalamikia kitendo cha kuuziwa nguzo za umeme wakati serikali ilishapiga marufuku, swali ambalo lilijibiwa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Subira Mgalu, ambaye amewatoa wasiwasi wafanyabiashara hao na wananchi wa mkoa wa Mtwara kuwa serikali ilishatoa tamko kuwa hakuna mwananchi atakayeuziwa nguzo.
Nimesema hali ilivyo kwa Mtwara kwa sasa ni kweli, siku miaka ya nyuma kulikuwa na kasi kubwa, lakini nataka niseme hili linategemea sana pia hali ya bei ya mafuta na gesi duniani, na maana zinapopungua kule, wawekezaji na wao lazima wapunguze shughuli zao. Kwa hiyo kwa hilo kwa sasa, kwa kweli hii kupungua kwa kasi ni kutokana na kuwa wale makampuni makubwa ambayo yalikuwa yana engage katika maeneo mbalimbali ya utafutaji wa gesi na mafuta, kwa sasa yamepunguza shughuli zao.
Katika mkutano huo pia lilijitokeza swala la korosho, ufuta na mbaazi, ambapo wamelalamikia mfumo wa stakabadhi ghalani ambao baadhi wameuza mazao yao kwa mfumo huo, lakini hadi leo hawajalipwa fedha zao, wakati wakiwauzia wanunuzi wengine wanalipwa papo hapo. Akijibu malalamiko hayo na changamoto nyingine za kibiashara zilizoibuliwa na wafanyabiashara na wawekezaji hao, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema wizara imejipanga vizuri kwa kushirikiana na vikao vya wadau kuhakikisha msimu unaokuja changamoto yoyote iliyojitokeza katika msimu uliopita haitajirudia tena.
Tusaidiane hii Business Facilitation Act iwe ndio mwarobaini wa utekelezaji wa blueprint. Tukifanya hivyo, asilimia tuseme 50 ya changamoto na vilio vya wafanyabiashara tutakuwa tumetatua. Itakuwa limebakia asilimia nyingine 50 ambayo nimekuwa nikisema ni change of mindset ya watumishi, kwa sababu tunaweza tukawa tuna sheria nzuri, tuna sera nzuri, tuna kanuni nzuri, miongozo mizuri, lakini watumishi wasipobadilisha fikira na kujua kwamba kusaidia ukuaji wa sekta binafsi na ujenzi wa viwanda ndiyo suluhu ya kuwasaidia wakina mama na vijana nchini kuwatengenezea ajira.
Yetu sasa inakwenda kuimarisha na kuboresha huduma zake vizuri zaidi. Tulikuwa na ofisi za kanda peke yake ambazo nyinyi mlikuwa na bahati kwa sababu ofisi ya kanda ilikuwa hapa, lakini wenzenu wa Mbeya na Lindi, I mean wa Ruvuma na Lindi walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma. Sasa hivi tunapeleka ofisi za kanda za mikoa, kwa tunapeleka wataalamu wote hapa, na hata hizo hati zilizoko hapa za kanda hizi zitaondoka, zitaenda Ruvuma, na za Lindi zitaenda hapa, zitabaki za Ruvuma.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Musa Sima ametaka mikoa yote kufanya tathmini ya mazingira kimkakati, na wizara imetoa mwongozo na kumwagiza mkurugenzi wa NEMC kuwafikia wakuu wote wa mikoa.
Moja ya hoja iliyojitokeza kwenye eneo letu la mazingira, hasa kwenye tozo, kwa hawa wawekezaji wadogo wanaofyetua tofali, ana mashine moja, unamlinganisha na mwingine mwenye kiwanda kikubwa mwenye mashine hata tatu nne, na wote kwenye kanuni yetu ya mwaka 2018 ya tozo wanatozwa tozo hiyo ya shilingi milioni 1 kwa mwaka.
Jambo hili tumeliona na tumeliona kuna haja ya kulifanyia marekebisho. Kwa nimemwagiza meneja wa kanda hii ajaribu kuangalia wawekezaji wote wadogo na wakubwa, alafu aje na hayo mapendekezo ili tuone namna ya kurekebisha kipengele hichi, kila mmoja tuweze kuwasaidia hawa wawekezaji wadogo na hawa wakubwa, tuwatofautishe kwenye viwango vya tozo.
Kwa upande wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, Mheshimiwa Angellah Kairuki, akizungumza na wawekezaji hao na wafanyabiashara, amesema serikali imesikia kero zote na changamoto zinazowakabili na zitafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo na bei nzuri.
Tunakuja na mswada mpya wa sheria ya uwekezaji. Sheria yetu ya uwekezaji ya sasa ina takriban miaka 22. Mambo yanabadilika. Inawezekana hamkusema vitu vingi, lakini lazima tuweze kubadilisha ili tuweze kwenda na dunia ya sasa pamoja na wakati. Lakini huo mswada wa pili, wengi mmekuwa mkisikia blueprint, blueprint, blueprint. Huu ni mpango ambao ulitokana na majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kupitia TPSF pamoja na TNBC wa kuboresha mifumo ya udhibiti wa biashara. Mmekuwa wengine mkilalamikia taasisi mbalimbali, tozo kwenye mizani, kwenye mageti, halmashauri na mengine mengi. Kwa tutakuja na mswada huu mmoja ambao utakuwa ni uwezeshaji wa biashara au utaitwa Business Facilitation Act.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni Fosaro, Saro TV.